Bismillahirrahmanirrahim. Taarifa fupi ya wilaya ya Shinyanga kwa kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga leo tarehe 4 mwezi wa pili 2025. Shinyanga. Kwanza tunakupongeza sana kwa kuteuliwa kwako kuwa kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga. Pili, sisi viongozi wa wilaya tunashukuru kwa ziara yako katika wilaya yetu ya Shinyanga kuwa ya kwanza. Mwenyezi Mungu akupe wepesi katika utangulizi. Mheshimiwa Kaimu mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Shinyanga ni miongoni mwa wilaya tatu zinazounda mkoa wa Shinyanga. Kaskazini mashariki imepakana na wilaya ya Kishapu, kusini imepakana na wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora, kusini magharibi imepakana na wilaya ya Kahama. Utawala. Wilaya ya Shinyanga inaundwa na kata 8 za BAKWATA katika kama ifuatavyo: Moja, kata ya Mufti Issa Shaaban Simba, kata ya Mufti Hemedi Jumaa Bendera, kata ya Abubakar Siddiq, kata ya Shinyanga mjini, kata ya Tinde, kata ya Ubungo, kata ya Nindo na kata ya Sarani. Uongozi. Wilaya ya Shinyanga ina uongozi wa ngazi misikiti, kata na wilaya kwa mujibu wa uchaguzi mkuu wa BAKWATA wa 2020. Ndugu mgeni rasmi, kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa, katika eneo hili uongozi upo maeneo mbalimbali kwa ngazi ya misikiti na kata. Nafasi hazijajazwa kikamilifu kwa mujibu wa katiba. Kwa maana hiyo kuna mapungufu maeneo mbalimbali. Kwa hili, ndugu mgeni rasmi, kaimu mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Shinyanga, mwenyekiti wa wilaya wa halmashauri ya wilaya amefanya ziara kwa kata 4 za manispaa na ametoa maagizo kuwa nafasi zote zilizo wazi zijazwe na zile zinazobidi kukaimishwa zikamilishwe kwa mujibu wa katiba. Malengo ya wilaya ya muda mrefu na muda mfupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa, wilaya ya Shinyanga ina mpango wa maendeleo wa muda mrefu na muda mfupi, kama vile kuwa na mfuko wa maendeleo ya Waislamu wilaya ya Shinyanga, mfuko uliobuniwa na kupitishwa na kikao halali cha halmashauri ya wilaya tarehe 8 mwezi wa kwanza 2023. Mfuko huu unazihusisha kata 4 za manispaa, misikiti 20 maalumu kutoka katika kata hizo pamoja na wilaya yenyewe. Walengwa watakaochangia mfuko huu ni viongozi wote wa kikatiba. Mikakati imeshakamilika na zoezi linaanza mwezi wa pili. Katika ziara ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya alitembelea kata hizo husika na msikiti husika. Jambo hili limeungwa mkono kwa 100% na kata pamoja na msikiti husika. Mwenyekiti wa halmashauri alizingatia. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, halmashauri ya wilaya ilizingatia katiba ya BAKWATA toleo la 2018 ibara ya 35 aya ya 4 aya ya 5 pamoja na aya ya 8. Pia iliangalia ibara ya 104 aya namba 3 ili kuifanya wilaya kuwa na nguvu ya kifedha.
Faida ya wilaya, kata na msikiti. Changamoto katika wilaya ya Shinyanga. Changamoto katika wilaya yetu ya Shinyanga ni kuwa haina maamuzi ya kiutawala kwa wilaya kama wilaya zingine. Maamuzi mengi yanaamuliwa na mkoa, jambo ambalo imeathiri wilaya yetu kwa muda mrefu. Mathalan, bajeti ya 2022. Samahani, jambo ambalo limeathiri wilaya ya Shinyanga kwa muda mrefu. Mathalan, bajeti ya 2022 ililenga kuwa na mapato kutokana na sherehe ya swala ya Idi ndogo, Idi kubwa pamoja na harambee na kadhalika, jambo ambalo lilikuwa linaiwezesha kupatia nguvu ya kifedha wilaya yetu kwa ajili ya asilimia ya makao makuu. Ghafla tulinyang'anywa kwa kauli kuwa wilaya haina watu. Wakati huo huo, wilaya ndiyo inayolipa gawio la asilimia ya makao makuu. Ndugu mgeni rasmi, Kaimu mwenyekiti BAKWATA mkoa wa Shinyanga, wilaya ilikuwa inamiliki chinjio la mbuzi Ibizamata na kugawia asilimia msikiti wa Ibizamata. Wilaya ilinyang'anywa jumla hadi chinjio limehamia katika machinjio ya kisasa ya manispaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba pato la chinjio la mbuzi ambalo kwa sasa manispaa ndiyo inayokusanya pato hilo la ng'ombe na mbuzi. Kwa maana hiyo, mapato yatokanayo na chinjio la mbuzi, tunaomba ndugu mgeni rasmi yarudishwe wilayani ili yarudishwe wilayani. Wilaya hadi leo haina mradi wowote wenye kuingizia pato kwa ajili ya kuendesha shughuli za kiwilaya pamoja na kuwezesha wilaya kutembelea kata zake za nje na ndani. Kwa hayo machache, kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha.